Katika tukio la kusikitisha lililoripotiwa tarehe 8 Novemba mwaka huu, watoto wawili walipoteza maisha baada ya kupokea chanjo ya polio nchini. Kulingana na taarifa za Wizara ya Afya, kesi hizi zilikuwa sehemu ya ripoti za madhara ya chanjo kutoka kwa watoto 23 walioonyesha dalili mbalimbali. Kati ya hizi, 7 zilikuwa na athari kali zaidi, ikiwemo udhaifu wa miguu, degedege na kutapika mara kwa mara. Daktari Patrick Amoth, katibu wa Wizara ya Huduma za Afya, alieleza kuwa uchunguzi umeanzishwa ili kubaini kiini cha vifo hivyo. Hata hivyo, amesisitiza kuwa kesi nyingi hazihusiani moja kwa moja na chanjo, bali ni matokeo ya hali za kiafya zilizokuwepo kabla au sababu nyingine za nje. Kati ya kesi zote 23 zilizoripotiwa, ni 4 tu zilizothibitishwa kuwa ni uhusiano wa moja kwa moja na chanjo hiyo. Chanjo hii ilikuwa sehemu ya kampeni kubwa ya kitaifa iliyolenga zaidi ya watoto milioni 3.8 katika kaunti zilizokuwa hatarini kama Nairobi, Kiambu, Machakos na Kajiado. Kampeni hiyo iliyofanywa kufuatia ongezeko la virusi vya polio vilivyoonekana kwenye sampuli za maji taka katika maeneo mbalimbali nchini. Hatua ambayo imeongeza tahadhari na hofu miongoni mwa wazazi na walezi. Wizara ya Afya imeendelea kutoa wito kwa wazazi kuwa na subira huku uchunguzi ukiendelea, ikisisitiza umuhimu wa kuendelea na juhudi za kuzuia maambukizo ya polio, ugonjwa ambao unaweza kusababisha kupooza kwa kudumu kwa watoto walioathirika. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan.